Mavazi pamoja na sauti zao tunazisikia huko nje. Very nice. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya atasimama baadaye. Mwenyekiti wetu, kijana wetu, mwenyekiti wa UVCCM mkoa atasimama baadaye. Masponsa, wageni wote, mabibi na mabwana. Mimi nimesimama hapa kuwatambulisha baadhi ya wageni wetu walioko hapa mbele katika shindano hili la Miss Kanda Kaskazini. Kwa heshima limefanyika ndani ya jiji letu la Arusha. Mimi mwenyewe binafsi naitwa Benson Maneno, ni afisa michezo halmashauri ya jiji la Arusha. Tumeongozana na afisa utamaduni wa halmashauri ya jiji la Arusha, atasimama, anaitwa Bi Elizabeth Cheye. Tumpigie makofi, amependeza. Tumeongozana na afisa michezo, afisa utamaduni mkoa wa Arusha. Makofi. Tumeongozana na bwana kutoka ofisi ya rasi mkoa wa Arusha, atasimama, tumpigie makofi. Hao ni viongozi wa serikali kutoka halmashauri ya Arusha pamoja na mkoa wa Arusha. Sasa basi, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, hapa tuna mkurugenzi wa halmashauri, lazima asimame, aseme, ajitambulishe kwenu, na kama ana neno. Haya mambo ni ya serikali zaidi na yanasimamiwa na serikali ili haki itendeke. Kwa mujibu wa sheria, watu wanaoruhusiwa kusimamia mambo haya ni watu binafsi, lakini katika kuyasimamia ili yaende, serikali lazima iwepo. Tumpigie makofi atakapokuwa anasema. MC, ningeomba tafadhali.
Naitwa Hudson Kamoga, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Naomba nimpongeze sana waandaaji wa shindano hili. Mungu awabariki sana, hongereni sana.
Na Makeke Kamoga anajiandaa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji fulani hapa Tanzania. Makofi kwake. MC, tafadhali naomba ufikishe mic kwa kijana wetu ajitambulishe jina.
Yuko
Yuko mwisho kulia kwa mkurugenzi.
eh? Ah, oh.
Asante.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Omari Mato, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Ninapenda kuwapongeza sana waandaji wa shindano hili kwa kukuza vipaji, na isiishie tu mwaka huu, waendeleze kukuza vipaji vya vijana wetu wa mkoa wa Arusha na kanda yetu ya kaskazini. Asanteni sana.
Asante.
Asante.
Ya.
Kuna mbunge wa Afrika Mashariki.
Oh. Kwa unyenyekevu pia mkubwa, naomba mbunge wa Afrika Mashariki alipo MC ampelekee mic.
Thank you very much. Good evening, ladies and gentlemen. My name's Josephine Sebastian Lemoyan. I'm an MP for East African Legislative Assembly, which is very much in Arusha. Insofar as we are doing this very important event, we should honor each and everybody who is contributing to East Africa as well as in Arusha. Arusha has ever been the center of East Africa. And for that reason, I congratulate All ladies who are here, who are going to contest, and who are going to be the Miss Northern Zone. And in that regard, all sponsors, and with a lot of respect to Arusha Municipal Council as well as Arusha Regional Administration, I want to say that we love you and we wish that we are going to have a very beautiful event. Thank you very much and welcome to East Africa Community.
Tafadhali naomba umuulize ni mbunge kutoka nchi gani, angalau Watanzania kama tulivyo tujue.
Thank you.
Erosuvai. Kaya. Erosuvai. Mimi ni Masai, naitwa Josephine Sebastian Lemoyan na naitwa jina la nyumbani naitwa Neso Ngoyo.
Asante sana.
Natokea Arusha, Njiro.
Asante sana.
Ndani ya ukumbi huu. Basi kwa heshima sasa upande wa serikali, kwa sababu haya ni matukio muhimu, kila kiongozi wa serikali atakapoingia tutamuomba MC amtambulishe, wananchi wamjue, ili wajue kwamba tukio hili lipo na baraka zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgeni rasmi atakaposimama atajitambulisha yeye anatoka wapi, ofisi gani na anamwakilisha nani katika shindano hili la Northern Zone. Asante sana MC, asante sana. Mungu awabariki.
Asante, asante.
Jamani, nimekuwa na mbunge mchangamke. East Africa sio mchezo. Okay, bila kupoteza muda, naitwa Mary Emmanuel Molel, ni mkurugenzi wa Kismat Media Company na mwandaaji wa tamasha hili la Miss Northern Zone 2018-19. Nawakaribisha wote msikie huru, furahi, mnywe, mle, vyakula vimeshuka bei jamani, naona msiogope. Karibuni sana. Pia kabla sijamkaribisha mgeni wetu rasmi, ninapenda kutambua meza kuu ya majaji. Tunaye jaji mkuu ambaye ni chifu wetu jaji kutoka taifa, Zeluku Company. Mahali alipo naomba tu asimame apunge mkono na msaidizi wake. Okay, asante. Pia ninaomba kutambua uwepo wa wadhamini. Hii sherehe singeweza kuifanya hivi bila wadhamini wote waliokuwa mnaoona hapa kwenye stage na kwenye red carpet. Please naomba MC mnisaidie ku mention yourself. Taja wadhamini wote ambao wametudhamini kwa heshima. Sina kitu chochote cha kuwarudishia bali kwa kuwatambua na kushukuru.
Tunao wadhamini Cultural Heritage.
Hao ndio wametupa zawadi ya kwanza.
Tuna a Jambo Pay Web Tribe
Jamani, hao ndio wadhamini wakubwa kama mnavyowaona hapa from Kenya. Jambo Pay, naomba sabuni.
all the way from Nairobi, Jambo Pay, Serena Hotel,
Serena Hotel please. Nadhani mmewaona kwenye meza ya pili ya majaji.
and then
Wao walitupa lunch time ya wiki nzima ya mamisi.
hata mimi nilienjoy your lunch kwa kweli. Summit Lodge,
Summit Lodge please. Okay, tunashukuru sana.
and then tonight, they're bringing the little girl.
Yeah.
All right, tunaye Naura Spring Hotel, tunako tulipo sasa hivi.
Okay, hapa tulipo.
Tuna TBC Arusha,
Nadhani wapo huko ndani.
tuna Palace Hotel, TBC Arusha, TBC Arusha.
TBC. Palace Hotel. Thank you.
Yes, Palace Hotel.
Palace Hotel.
Representative from Palace Hotel.
Okay, watakuja.
Tuna MMA Decorations.
Kama mnavyoona mapambo hapo.
Yes, tuna Reverts. Reverts.
Rivex, Mr. Charles, thank you. Ndio designer wetu.
Yes.
Kama mmefurahiwa na mabana yote hapa ndio mwenyewe amedesign.
Reverts.
Big up to you.
Tuna Scientists.
Sanjisi hawapo.
Tuna SG Resorts.
SG please. Bado wanafika.
Is it represented here? Elite City Club.
Elite City Club please.
Arusha One Radio.
Bado wapo.
Tuna Kokoriko Annex. Tunaye Jibu Maji Arusha. My boys are here.
Okay, asante sana.
And then tuna TBL.
TBL please. Thank you.
Then tuna Mapambo.
Decoration.
Mapambo Decoration, then Effect Media.
Effective Media please.
Hao ndo wasponsor wetu waliotuprintia mabana kama mnavyoona kwenye hali ya uzuri na quality.
Lions Printing. Tuna Lions Printing.
Thank you, thank you.
Thank you very much, Lions Printing. Tuna Rhoda Beauty. Tuna Lolo Cultural House. And then kuna huyu Mrs.
Okay, thank you, thank you.
Kumsoma.
Glory Show Fashion, please.
Huyu kabla ya Glory Show.
Intelligent Security.
Kabla kwa juu. The A Sports Kitchen and Bar. And then tuna Glory Show Fashion.
Ndio wenyewe.
And then kuna Intelligence Security. And then tuna DSTV.
Okay, tunashukuru sana wadhamini wetu na wajali na tunafurahi sana. Karibuni sana. Bali yeah, karibuni sana. Nichukue fursa hii pia kwa kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Naomba karibia.
Sanaa la Taifa BASATA, na mimi ndiyo msimamizi wa maendeleo ya sanaa kwa kanda ya kaskazini. Na kwa kusema hayo, leo nipo hapa kumwakilisha katibu mtendaji wa BASATA Bwana Godfrey Mngereza. Mimi natokea BASATA. BASATA ni taasisi ya serikali ambayo inahusika na kukuza na kuendeleza sanaa nchini. Kwa kusema hayo, naomba niwapongeze kwanza mwandaaji wa Miss Tanzania kanda ya kaskazini. Kwa kweli amefanya aliyofanya na tunajua aliyopitia kama Nationals na tunajua magumu aliyoyapata, lakini hatimaye leo Miss Tanzania Northern Zone imefanyika. Hongera sana madam, na kiukweli nategemea mambo mengi sana kutoka kwako. Lakini kama Baraza la Sanaa la Taifa tuna mategemeo mengi sana leo. Kwanza tunategemea tukio bora kabisa la Miss Tanzania. Lakini pili, tunategemea judgment iliyokuwa makini chini ya Chief Judge brother yangu pale Rico. Lakini tatu, tunategemea zawadi ambayo tulioiona kule kwenye andiko la Miss Tanzania kanda kaskazini. Lakini vile vile kwa upande wa washiriki tunategemea ubunifu uliokamilika na tuone hapo jukwaani wanachofanya ili tutoke na Miss Tanzania kanda kaskazini aliyo bora kabisa. Kwa namna ya pekee naomba niwashukuru maafisa utamaduni wa mikoa yote minne ya kanda kaskazini, kwa maana mkoa wa Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Lakini vile vile naomba niwashukuru wafadhili na wadhamini kwa kujitoa kwao katika matukio ya sanaa. Hii inatia moyo sana sana, na hasa katika tukio letu hili. Lakini kwa taasisi za serikali mbalimbali, tusione tumekaa hapa tuko comfortable, huko nyuma kuna ulinzi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru vyombo vya habari na vile vile tunashukuru jamii kwa kutupokea na kuona kuna umuhimu wa kuhudhuria matamasha ya sanaa. Leo sio siku sana sana ya kuongea, leo ni siku ya kupata burudani. Kama BASATA tunatoa ahadi ya kushirikiana na waandaaji wa Miss Tanzania, sio tu katika shughuli za sanaa za kanda kaskazini.
Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla tujatangaza hatua ya top 5, tunapenda kutangaza kwanza sifa na vigezo ambavyo vinatumika katika mashindano haya Ya urembo ya Miss Tanzania. Niko na jaji mwenzangu pale pembeni ambaye nitamwita baadaye. Mimi naitwa Hidan Riko, afisa habari kamati ya Miss Tanzania. Nimekuwa na Miss Tanzania muda mrefu tangu imeanza mwaka 1994 chini ya mkurugenzi Bwana Hashim Lundenga, chini ya kampuni ya Lino International Agency mpaka mwaka jana alipokabidhi kijiti kwa the new Miss Tanzania, kampuni ya The Look ambayo sasa hivi inaongozwa na mrembo wetu wa mwaka 98 Bi Basila Mwanukuzi. Kwa hiyo nikateuliwa tena niweze kumsaidia Bi Basila.
Habarini za jioni, mabibi na mabwana, mgeni rasmi, wabunge. Kwa niaba ya kamati ya Miss Tanzania niliyoko mbele yenu, naitwa Anet Doto Nisurupia. Niliwahi kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya urembo ya Tanzania na kupata nafasi ya pili mwaka 2003 na ni mama wa watoto wawili. Niko mbele yenu kutangaza majina ya wasichana watano waliofanikiwa kuingia hatua ya fainali. Nitatangaza majina hayo bila kufuata mpangilio maalum. Msichana wa kwanza ambaye amepata nafasi hiyo ni mshiriki nambari 7.
Makofi mengi sana.
Msichana mwingine ambaye amepata nafasi ya kuingia top 5 ni mshiriki nambari 4, Lilian Odongo. Wamebaki watatu. Msichana mwingine ambaye amepata nafasi ya kuingia top 5 ni mshiriki nambari 12. Msichana mwingine amepata nafasi ya kuingia top 5 ni mshiriki nambari 3, Clarissa Mamonyo. Imebaki nafasi moja kukamilisha top 5 usiku wa leo. Msichana ambaye amepata nafasi hiyo ni mshiriki nambari 6.
Swali namba 2 linauliza kama ifuatavyo: elezea vivutio vya utalii vilivyopo Tanzania. Narudia tena, elezea vivutio vya utalii vilivyopo Tanzania.
Thank you very much. Because we are gathered here and there are different nations, I would like to answer in English.
Okay, thank you.
Tanzania is blessed by different attractions. We have 19 national parks right now, 3 more added. We had 16 national parks. We have national heritage.
I know most of you don't know about national heritage. It's something that has stayed more than 100 years. Few weeks ago, I was visiting one of the national heritages in Kondoa Irangi, and I've learned so much. So I encourage other Tanzanians to visit our national parks and other attractions. I would like to mention, actually I did a poem about national parks, but I would like to mention few national parks. There is Tarangire National Park, Lake Manyara National Park, Arusha National Park, which
Swali namba 3 linasema, ukishinda taji la Miss Tanzania utafanya nini kuinua tasnia ya urembo nchini? Narudia, ukishinda taji la Miss Tanzania utafanya nini kuinua tasnia ya urembo nchini?
Asante. Kwanza kabisa mimi kama Miss Tanzania nikishinda taji la Miss Tanzania nitahakikisha naanzisha miradi ambayo itatoa elimu kwa vijana hasa mabinti walio chini ya miaka 24 kwamba urembo ni heshima, urembo ni ajira, pia urembo inakupa jina wewe kuendelea katika ngazi zingine. Pia nitatoa elimu pia kwa jamii hasa wazazi ambao wanafikiri kwamba ukijiingiza katika mambo ya urembo kama hivi Miss, wanafikiri ni uhuni ama ni tabia ambazo haziendani na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo miradi hiyo itasaidia jamii kwa ujumla kujua kwamba urembo inaleta ajira, urembo inatangaza jina na pia urembo inatangaza tamaduni za Kitanzania ndani na nje ya Afrika. Asante.
Swali namba 4. Nakwenda kusoma swali. Urembo na mazingira maana yake ni nini? Narudia swali. Urembo na mazingira maana yake nini?
I'll answer the question in English. Starting from environment, environment is anything that surrounds us. And talking about beauty, we say beauty is the collection of qualities, of texture, of color, of shape. And beauty talks about the appearance that the people that can sight. So, explaining on beauty and environment, I would also like to share the relationship among them between beauty and environment. Beauty and environment are eco-friendly.
Unaelewa nini kauli mbiu ya Miss Tanzania ya urembo ni heshima?
Asante. Habari za jioni mabibi na mabwana. Nitajibu kwa lugha yangu ya taifa. Urembo ni heshima ni kauli mbiu ambayo imebeba maana kubwa ambayo inaonyesha ni kwa namna gani urembo umepelekea kuwepo kwa maendeleo mengi katika jamii yetu. Kwa mifano, tukiangalia mifano ya warembo wengi ambao wametangulia, ambao wameanzisha taasisi mbalimbali ambazo zimeweza kusaidia watu mbalimbali wenye uhitaji maalum katika jamii yetu. Tukimwangalia mrembo kama Flaviana Matata, alianzisha foundation ambayo iliwasaidia watoto wa elimu ya msingi katika kuweza kupata elimu yao.
Kiongozi ni nani?
Asante kwa swali lako zuri. Nitapenda kulijibu kama ifuatavyo. Kiongozi ni mtu yoyote mwenye nguvu ya kuongoza watu katika haki na usawa. Kiongozi ni mtu anayehamasisha na kuchochea maendeleo katika jamii yake. Vile vile kiongozi huchukuliwa kama mfano wa kuigwa katika jamii anayotokea. Kwa mfano marais, makamu wa rais na wabunge na madiwani. Asanteni sana.